Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nimekuja mbele yenu tena kwa ajili ya kuelezea faida mbalimbali ambazo zinapatikana katika Al-Qur'an Al-Karim. Leo nitaeleza faida ambayo inapatikana katika Suratu Tur. Mmoja katika wanawachuoni anasema Suratu Tur hii idha stadama almasjuna qira'atuha sahala Allahu khurujuhu. Anasema idha stadama almasjun qira'atuha, mtu aliyefungwa jela akidumu kuisoma sura hii kule kule jela, basi sahala Allahu khurujuhu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfanyia wepesi wa kutoka jela. Kwa mfungwa yote ambaye kafungwa jela, kule jela alipofungwa ndani ya gereza, akiwa anadumu sana kuisoma sura hii Suratu Turi, basi Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi wa kutoka jela. Kwa ikiwa una ndugu yako kafungwa jela, ikiwa una rafiki yako, ikiwa una jamaa yako, ikiwa na mtu wako yoyote ambaye yuko jela kafungwa, mwambie kule jela adumu sana kuisoma Suratu Tur. Wakati kuna siku na zile siku ambazo unaenda kumwangalia mtu wako jela aliyofungwa, kwa ukienda kumwangalia mwambie adumu sana kuisoma Suratu Tur kule jela. Akidumu kuisoma Suratu Tur kule jela, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atamfanyia wepesi wa kutoka jela. Hii ni ya kwanza. Lakini ya pili anasema wa in qara'aha almusafir, ikiwa msafiri ataisoma sura hii, amina min kulli suin, atapata amani na kila ubaya katika safari yake, maanake hatodhurika na ubaya wote. Lakini pia wa idha rasha mauha ala alaqrabi, maji yaliyosomewa Suratu Turi, umechukua maji kisha maji yale ukayasomea Suratu Turi, kisha warasha, ukamrashia ukammwagia ule nge, alaqraba nge, basi qatalaha, nge ule anakufa. Maji yoyote ukayasomea Suratu Turi, kisha maji yale ukamrashia ukammwagia nge, mdudu anaitwa nge, basi mdudu yule nge yule anakufa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndio maajabu ambayo yanapatikana katika Suratu Tur, na Mwenyezi Mungu akikufanyia wepesi kuipata darasa hii, basi ifanyie kazi na utaona maajabu yake kwa uwezo wa nani? Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi sina la ziada isipokuwa tu tukutane tena katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.